Kocha mkuu wa klabu ya Ruvu Shooting Charles Boniface Mkwasa amejiuzulu kuifundisha timu hiyo kutokana na mfululizo wa matokeo mabaya kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Akizungumza na mtangazaji Maulid Kitenge wa EFM, Mkwasa amesema kuwa amefikia uamuzi huo ili kutoa nafasi kwa watu wengine wakaendeleze pale ambapo ameishia, huku akiiacha timu hiyo kwenye nafasi ya 15 ya msimamo ambayo ni ya pili kutoka mwisho. Ruvu Shooting wamecheza michezo 15 hadi sasa, ushindi mara tatu, sare mara mbili na wamepoteza michezo 10 ambayo ni mingi kulingana na timu yao ya msimu uliopita. Mzunguko wa kwanza umeisha wakiwa katika nafasi mbaya, wakiwa wamepoteza mechi 4 mfululizo mpaka sasa, huku mara yao ya mwisho kupata ushindi ilikuwa ni Septemba 29 na sasa ni mwezi Disemba.
Nafikiri nimejiuzuru kuanzia sasa hivi ninapozungumza na wewe.
Yani.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwanza kuweza kuzungumza. Jitahidi tutafanya hivi, pengine inawezekana philosophy yangu haieleweki vizuri. Umeona? Kwa hiyo ni vyema labda nikatoa fursa hii kwa uongozi kutafuta mtu mwingine pengine anaweza akafikia pale, akaendelea pale nilipokuwa nimeacha, basi akaja na philosophy ambayo ikaeleweka, ikarescue team. Kwa sababu solution ni kujaribu kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Na kama sasa unajaribu kutafuta nguvu zote, nyuklia zote unaziweka, lakini matokeo hayapati, haina sababu ya kuweza kuendelea kukaa hapo, kwa sababu italeta maneno mengine ya ajabu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni ku step down na takaa taongea vizuri na viongozi ili tuweze kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akashika pale ambapo nimeacha ili kusonga mbele, kwa sababu inawezekana pengine sieleweki vizuri au pengine inakuwa nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni bora tuchukue maamuzi hayo ili kuwapa nafasi viongozi na kocha mwingine pengine atakapokuja basi aendeleze pale tulipokaa ili timu ifanye vizuri.
Mechi inayofuata watamenyana dhidi ya Ihefu ambao nao wanajikongoja kujinasua kutoka chini. Hivyo timu hiyo ya Ruvu Shooting kwa sasa haina kocha. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.